Inakwambia haya, kaa hapa, unakaa pale kitandani, uko ndani peke yako. Inakwambia haya, waza msiba wa mama yako, unaanza ule msiba mamako aliuawa na shangazi yako, unaanza kulia. Nafsi imekupa taabu. Au tu nafsi nakwambia haya, anza kuwaza, niwaze nini sasa? Nafsi nakwambia wewe ukumbuki matusi jana yale uliyotukana. Wewe una akili kweli? Yaani una amani tu. Nafsi hiyo inakwambia una amani wewe, una akili. Matusi yote yale ya jana watu wamekutukana. Nafsi inaanza kukupa shughuli. Sasa Daudi anaiambia, we mpangaji wewe unainamaje ndani yangu mimi? Unafadhaikaje ndani yangu mimi wakati mimi nina furaha, wakati mimi nina shangwe, wakati mimi nina furaha. Halafu anaendelea anaiambia nafsi yake, anaiambia nafsi yake, umtumaini Mungu. Anaiambia nafsi yake, umtumaini Mungu. Umtumaini Mungu. Kwa maana nitakuja na kumsifu huyu Mungu. Mungu gani? Aliye afya ya uso wangu. Hebu mtazame jirani yako usoni, ana afya? Mimi nimependa sana huu mstari. Mimi nikajuaga afya inakaa tumboni, kumbe afya inakaa usoni. Mwangalie usoni, ana afya? Hivi kama umekaa mkao wa kulogwa logwa hivi, una afya? Umekaa mkao wa kushindwa shindwa hivi, una afya? Watu wakikuangalia usoni umejaa mashaka, umejaa woga, unaona umepitwa na wakati, unaona hutatoboa, unaona madeni hutalipa, unaona kitu gani hakitokei. Mtu anakuangalia hajakusemesha, anaanza kukwambia vipi rafiki yangu, una shida? Yaani wewe acha, sijui nitakula nini. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie una afya. Anasema nitamsifu aliye afya ya uso wangu. Kumbe Mungu tunayempenda, huyu Mungu akiweka utu wa ndani akaupa afya, sio afya ya tumbo, ni afya ya uso. Hivi nyie niwaambie mambo fulani hapa. Hivi mimi kwa mfano, mimi si mchungaji wenu, si mnanijua? Hivi nafsi yangu ikinama ikanivuruga, maana nafsi niliwaambia nikapangaji kako katikati hapo, kati ya roho na mwili. Chenyewe ni kadaraja kanacho communicate. Chenyewe kanaenda ndo kaakili yako, ndo kahisia hapo. Ukisikia unaona uchungu ni hako kanafsi. Ndio maana Biblia inasema Yesu alikuja kuganga nafsi iliyovunjika. Ukiona hutaki kuongea na watu ni hako kanafsi ndio kanakwambia mnunie, nuna, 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 ni kanafsi yako. Halafu kanakupiga maswali, ni kapangaji fulani kenye vurugu. Kanakwambia ukiongea nao utaonekana mjinga, utaonekana mjinga. Nuna, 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 nuna. Halafu kanakwambia ukijishusha sana utaonekana boya fulani. Nuna, nuna, mvimbishie, mvimbishie. Chenyewe hakakwambii kwamba ukinuna utapata vidonda vya tumbo, hakakwambii kwamba ukinuna utapata pressure. Kanakwambia nuna, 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 nuna kabisa, ni hapo jinunishe we vimba. Haleluya. Sasa Daudi anasema hiyo nafsi ikishakubali kumtumaini Mungu, huyo Mungu atakuja na huyo Daudi atakuwa amepata kibali cha kwenda kumsifu Bwana. Na kwa sababu atamsifu Bwana, ile afya ya uso wake. Sasa mimi sijajua. Hebu tusaidiane hapa. Hivi afya ya uso ni namna vile mtu ana smile. Hebu msmile. Wale waliosomea kutisha watu na nasikia wanatumiaga uso wao. Akasema njoo hapa. Liuso halina afya. Wale wanaovunjaga ndoa nasikiaga wana hivi wanapotezaga afya tumboni, usoni. Ananiua, anasema ataniua. Uso umeshavurugikiwa. Anaamka asubuhi macho mekundu, kalia, kanafsi kametunguluka huko ndani, kamemvuruga ya kutosha. Sasa mimi nasema hivi, pokea furaha katika jina la Yesu Kristo. Pokea furaha. Ukiokoka umepokea hiyo package ya furaha. Haufurahii kwa sababu kuna lami Tanzania.
Katika Bwana tena unafurahi siku zote, haufurahi tu msimu wa mvua, haufurahi tu msimu wa, maana kuna wengine wanafurahi msimu wa mavuno, unasikia ndio wanafurahi na vigodoro na vijola, wanafurahi. Wewe unafurahi 24 27, yaani wewe 24 siku 7, kukicha na jua, kukicha na mvua, kukitokea msiba. Mimi niwaulize swali sasa, wewe unatokea msiba na unataka kufa, kwani huna habari kwamba watu wanakufa?